Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kunako dimba la Azam Complex ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 12 ligi kuu ya NBC. Fahamu klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata katika mchezo huu wa raundi ya 12 dhidi ya Mtibwa Sugar, bonyeza like katika video yetu. Fahamu katika dakika ya 40 klabu ya soka ya Yanga waliweza kupata mkwaju wa penati na mkwaju huu ukaweza kupigwa na mwamba Stephane Aziz Ki na kuweza kuscore bao safi, bao ambalo liliweza kuitanguliza Yanga katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Yanga Sports Club wakaweza kurudi na moto ule ule, na tunashuhudia katika dakika 61 Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili na ni bao lake la tisa kunako kampeni ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC. Lakini dakika 76 Kennedy Musonda ameweza kufunga moja ya goli bora sana mara baada ya kusetiwa mpira wa kichwa na Jesus Ducapel Moloko. Dakika hiyo ya 76 Kennedy Musonda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu. Lakini dakika ya 83 Skudu Mailasla Makudubela akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la nne na ni bao lake la kwanza mchezaji huyu ambaye alisajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Sefu Karie akaweza kuiandikia bao la kufutia machozi klabu ya soka Mtibwa Sugar, moja kati ya mabao bora sana ambayo yameweza kufungwa siku ya leo, goli ambalo Sefu Karie aliweza kumchungulia golikipa Djigui Diarra, alikuwa ametoka nje ya eneo lake na kuweza kuupiga mpira ule ambao uliweza kuzama wavuni na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Mtibwa kupata bao la kufutia machozi. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Mtibwa Sugar kumalizika na Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, basi kwa upande mwingine kuna matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo ikiwamo penati ambayo Yanga wameweza kuipata katika dakika 43 mara baada ya Oscar Masai, beki wa katikati, kuweza kucheza rafu dhidi ya mchezaji wa Yanga Sports Club Clement Mzize. Watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba Oscar Masai alianza kuicheza rafu ile akiwa nje ya boksi, kwa hiyo mwamuzi wa kati angestahili kuiweka faulo kwa sababu mazambi yalianzia nje ya boksi. Sasa habari kufikie ni kwamba ule ni mkwaju halali wa penati kwa sababu Oscar Masai alikwenda kumkwatua mchezaji Clement Mzize akiwa ndani ya boksi, kulikuwa na obstruction. Kwa hiyo kwa upande mwingine ile migusano ndiyo ambayo ilisababisha Clement Mzize kukosa balance mara baada ya kukosa balance kwa kuchezewa rafu na Oscar Masai. Kwa hiyo mwamuzi wa kati alikuwa sahihi kuweza kuamuru mkwaju wa penati na penati hiyo ikapigwa na mwamba Stephane Aziz Ki na kuweza kuitendea haki. Lakini bao la pili la Yanga Sports Club lina utata kwa sababu wakati mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki alivyopokea pasi, basi kwa upande mwingine aliweza kumsukuma kiungo wa Mtibwa Sugar, ingestahili kuwa faulo na mwamuzi wa kati aliweza kupeta faulo hiyo na kuacha Yanga wafaidike. Lakini ukweli Aziz Ki alikuwa amecheza mazambi, kwa mwamuzi wa kati asingekuruhusu lile kuwa goli, angeweza kuwapa faida Mtibwa Sugar kwa sababu Aziz Ki alitumia mkono kumsukuma mchezaji wa Mtibwa Sugar ambaye alidondoka na kumfanya Aziz Ki kuweza kupokea mpira kisha kwenda kufunga bao lile la pili. Lakini the rest, magoli yalobakia yote yalikuwa halali na Yanga wameweza kuwafunga mabao yao kwa ufundi mkubwa na ustadi wa hali ya juu. Lakini ndio hivyo, mwamuzi ameweza kuhukumu tukio la kwanza vizuri la goli la kwanza, lakini tukio la goli la pili mwamuzi ameweza kuwaua Mtibwa Sugar. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho wameweza kukifanya Mtibwa Sugar na marefari kuchezesha mchezo huu, unampa asilimia ngapi katika asilimia 100? Mwamuzi huyu wakati unampa asilimia ngapi? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.